Mabadiliko ya tabia nchi pamoja na uharibifu wa chemichemi za mito vimechangia pakubwa upungufu wa maji katika bwawa la Masinga ambalo huzalisha kiwango kikubwa cha umeme humu nchini. Bwawa hilo ambalo husambaza maji kwa mabwawa mengine manne limepungua kwa mita 10, hali ambayo imeleta hofu ya upungufu katika usambazaji wa umeme pamoja na uzalishaji wa mimea ambayo hutegemea unyunyizaji kama vile eneo la Hola na Bura miongoni mwa maeneo mengine. Huyu hapa Emily Chebet na taarifa zaidi.
Huenda Wakenya wakashuhudia upungufu wa nguvu za umeme iwapo hali inayoshuhudiwa kwa sasa katika bwawa kubwa nchini la Masinga utaendelea. Bwawa hilo ambalo kwa kawaida hubeba maji kiwango cha lita trilioni 1.5 kwa sasa lina kiwango cha lita trilioni 1.4. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya maendeleo ya mito Tana na Athi Liban Roba, kuna haja ya Wakenya kuelewa umuhimu wa kutunza chemichemi na mito.
One of the biggest challenges we are facing with regards to conservation would be the issue of communities and community understanding of, first, the buffer zone, second, the nature of activities that communities undertake within the buffer zone or within the catchment areas up there.
The river is one of the most polluted rivers in Kenya, but it has huge amounts of water.
Ukulima unaotegemea unyunyizaji kutoka mabwawa hayo kama vile Bura na Hola umeathiriwa pakubwa kufuatia upungufu huo wa maji katika bwawa hili ambalo pia husambaza maji katika mabwawa mengine manne. Kulingana na utafiti wa Kenya sasa wanategemea maji ya kisima, jambo ambalo wataalamu wanasema linachangia upungufu zaidi ya maji haswa siku zijazo.
The more we drill boreholes, especially at a distance of less than 1 kilometer, because ideally it should be 1 kilometer, and also it should be based on studies that establish how much water do we have underground. Underground water is more expensive to extract. Then the more we are depleting that resource, that takes longer to recharge.
Globally, there will be water stress probably in the next 15, 20 years. Kenya is not an island. We are part of this. Unless we put in place mechanisms to mitigate the effects of this global warming, the effect of destruction of catchments of the rivers that we have in the country, both within this basin and other basins.
Kulingana na TARDA, kuna haja ya idara ya serikali husika kuzingatia utafiti kabla ya kupeana leseni za uchimbaji maji ili kuzuia madhara zaidi kwa chemichemi za mito na pia kuhakikisha maji ya mito ni safi na salama kwa matumizi ya nyumbani na yanaweza kuingia kwenye mabwawa bila hitilafu yeyote. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.